Katika kupita pita kwako inawezekana kuna sehemu ambayo ushawahi kupita ukakutana na picha za namna hii hapa. Picha kama hiyo hapo, na hizo picha kama we ni mfuatiliaji na unapenda kufuatilia mambo ya mpira, hizo picha nadhani ni picha ambazo lazima zimekuacha na maswali kadhaa. Sasa namna gani zinafanyika hiyo hapo, kama we unafahamu kutumia AI, hiyo hapo ni AI imetengeneza. Je, ni AI gani? Sasa ndo tuungane pamoja twende tukatazame. Na we kama haujui kwamba ni picha zimetengenezwa katika namna gani, hizo ni picha ambazo zimetengenezwa katika mfumo wa kwa kutumia AI. AI yenyewe sasa ndo nakuja kuelekeza namna gani unafanya unatengeneza picha kama hizo hapo. Cha msingi ni kwamba kama wewe ni mara yako ya kwanza kutizama video hii hapa katika channel hii hapa, aidha kama haujawahi kusubscribe lakini pia unaendeleaga kutizama, kitu ambacho unatakiwa ufanye ni kusubscribe kwa kugusa alama nyekundu hapo iliyoandikwa maneno ya subscribe au nyeupe, ili na kuweka na kutana on notification zote ziwe all on, ili tukiwa tunapost kitu chochote uwe mtu wa kwanza kutizama. E bwana, usisikie video, twende pamoja hapa hivi ili ukaelewe namna gani tunafanya kitu kama hiki hapa. And this is all we do always. Kitu cha kwanza ambacho tutatakiwa kufanya ni kufungua application yako ya Play Store au App Store, na kitu ambacho tutakiwa kwenda ni kuandika neno hilo hapo Recraft. Utaandika Recraft kwenye search bar, then uta search. Baada ya kusearch pale Recraft itakuja kama hiyo hapo, itakuja kwenye kukuomba kuinstall. Sasa utainstall kama hauna. Mimi hapa ninayo, ndio maana inaendelea ku uninstall au ku open. Sasa kitu ambacho mimi nitakifanya kwa sababu tayari niko nayo, nitai open kama hivyo hapo. Nikisha open itafunguka kama ambavyo unaona hapo. Sasa wewe kwa sababu utakuwa ni mgeni, itafunguka, itakudai wewe uanze kujisajili kwa kutumia email yako. Utaweka email ni yes, ni process ndogo tu, na kitu ambacho utakiwa ufanye ni unaweza kufungua automatically kwa kutumia email yako au ka login kwa kutumia Google. Zote itakuwa ni kitu kimoja kwa sababu zote itakupeleka pahala pamoja. Ukishamaliza hapo itakuja kwenye ukurasa kama huu hapo mpya kabisa ambao wa Recraft. Sasa utakuwa umekwisha kulogin moja kwa moja ndani, na kulogin kama nilivyokuambia ni process ndogo sana. Sasa kuna sehemu ambayo inakuonesha kazi zako ambazo unakuta umekwisha kuzifanya. Kwa mfano kama hizi hapa, mimi ni kazi zangu ambazo nimekwisha kuzifanya hapo kabla ya kukuonesha katika video hii hapa. Lakini pia hapo chini kuna vitu vingi, kuna photorealism, ni aina ya photography gani ambayo unataka utengeneze kwa kutumia AI. Kuna photorealism hii hapo ndo photo ambayo yani inafanania kabisa kama ile ambazo kama zile photo za wachezaji ambao nimekuonyesha mwanzo kwamba Ronaldo na Messi walivyokuwa, kama jinsi ambavyo wanaonekana, yani ndo kama ambavyo zilivyo, ndo maana ya photorealism, yani inaleta kitu sana sana vile ambavyo kinaonekana. Lakini pia kuna illustrations, hii ni kama michoro, kuna vector, kuna custom. Sasa unaweza customize kulingana na wewe ambavyo unahitaji kitu chako kiwe cha namna gani. Ukishamaliza sasa hapo hivi kuna sehemu hapo ya kuweka prompt. Sasa prompt hapo utaweka prompt ambayo wewe mwenyewe unahitaji. Inategemea na prompt yako ni ya unataka kutengeneza kitu cha aina gani. Idea ambayo utakuwa nayo nzuri ndio itakuletea picha ambayo ni nzuri. Lakini idea yoyote kwa lugha yoyote unaweza kaweka na ikagenerate kitu kile ambacho wewe unataka ukipate kulingana na mahitaji yako wewe mwenyewe. Sasa kitu ambacho unatakiwa ukifanye hapo, kwa mfano kama mimi hapo nilikuwa najaribu kuweka prompt yangu, lakini kwa sababu hiyo hapo sikuwa sana rasmi, sikuwa na idea moja kwa moja kwamba naenda kutengeneza kitu gani, nikaona isiwe case, nikaenda kwenye ukurasa wa nikaenda kwenye ChatGPT, ChatGPT anitengenezee prompt kama unavyoona hapo, nika shift nikaenda kumtafuta GPT, nikaingia zangu kwa kutumia Chrome, nikaingia kwenye ChatGPT nikamuomba maneno kama hapo hivi. Kwa prompt kama unaweza kaona kama make AI ya ChatGPT ni AI ambayo inatengeneza prompt vizuri sana tofauti na AI zingine. So kama unaweza ukawa na upungufu wa maneno kwenye kutengeneza prompt, unakuja unamuomba kulingana na maelezo yako na kutengenezea prompt nzuri ambayo ukiipeleka pale kwenye AI ya kutengeneza picha itakutengenezea picha ambayo ni nzuri kulingana na mahitaji yako wewe mwenyewe. Na AI ya ChatGPT anatengeneza prompt nzuri sana kwa sababu anazijua AI zingine, anajua kusoma mfumo wa AI zingine. So hata prompt anaitengeneza ni prompt ambayo ikienda pale inakuwa vizuri, inaweza kuwa inaelezeka vizuri, inaeleweka vizuri ukienda kuipaste pale kwenye AI ya Recraft ambayo unaenda kuitengenezea picha yako. Kama unavyoona hapo, nilivyomaliza nikaenda nika paste Nikaicopy prompt, nimuomba prompt, akanitengenezea prompt, nikaenda nikaipaste kwenye Recraft yangu kama hapo hivi, afu then nikachagua photorealism. Sasa hapo hivi ni category ya kuchagua photo iwe ya aina gani, kama hapo tumetoka kuongea mwanzo, hapo ni photorealism, illustration, vector, lakini pia kuna custom presets hapo, lakini kwa chini hapo kuna aspect ratio. Aspect ratio hapo ni ukubwa wa picha yako. Sasa inategemea sasa unaitaka picha ya landscape, unataka picha ambayo iko katika mfumo wa square, unataka picha ambayo iko katika mfumo wa portrait. Sasa inategemea na picha yako unataka ya aina gani. Picha ambayo utampelekea AI ndo AI atakutengenezea picha mfumo huo huo sasa na jinsi ambavyo unahitaji. Sasa mimi hapa kwa kitu ambacho nimemuomba, naona picha ambayo unahitaji ni ikae katika mfumo fulani hivi wa aspect ya 4 per 3, iwe katika mfumo fulani hivi ambayo inaweza kukaa kama ukutani. So unaweza kutengeneza hivyo picha kama ambavyo unaona hapo, mimi nilivyompatia prompt. Nilichokiomba ni picha kama hiyo hapo, picha fulani ya mandhari fulani. Kama prompt, kama unaweza ukaona ni shida sana wewe kwenda kutengeneza, unaweza kucopy prompt yangu hiyo, then ukaenda kutengenezea picha ya kwako. Lakini pia naendelea kukusisitiza, kama ni mara yako ya kwanza kutizama video hii hapa, hakikisha umesubscribe na turn on notification bell kuhakikisha kwamba kila video ambayo tunakuwa tunapost kwa mara ya kwanza unakuwa ni mtu wa kwanza kuitizama na usio unapitwa kwa chochote, kwa sababu hii ni sehemu pekee ambayo utapata teknolojia zote na tips zote kuhusiana na device yako ya mkononi na teknolojia kwa ujumla kwa haraka kabisa, kwa lugha nyepesi kabisa ambao tunakuletea kwa mfumo wa lugha yako pendwa ya Kiswahili. So ukishamaliza ndo kama hapo hivi, mimi hapo ina generate. Ukishamaliza ku generate, generation inatumia cloud data. Kwa hapo unakuwa unatumia mfumo, unakuwa umewasha data zako. Kwa hiyo unakuwa inatumia tu MB kidogo, ndo kama hapo hivi muda hapo. Mimi nimetumia muda mchache tu, sija skip wala kufanya chochote. Kwa hiyo huo muda hapo unauona ndo imetumia katika kugenerate. Ndo kama hivyo hapo mimi nitafuta kwa mfumo wa vector akanitengenezea picha kama hizo hapo. So inatumia muda mchache tu kulingana na prompt yoyote ambayo utaikuwa umeipatia na kutengenezea kitu ambacho wewe utakuwa umekiwaza na kukifikiria katika akili na kichwa chako. Na haimaanishi kwamba eti tutatengeneza tu picha za mfumo ambao mimi nimeutaka. Unaweza kutengeneza picha yoyote ile. Na aspect ratio ziko pale, so utachagua aspect ratio kama ambavyo nimetoka kuonesha pale mwanzo, afu then utakuja utaangalia hapo, utaweka picha ambayo wewe unahitaji. Kama hapo hivi kwenye history hapo inaonyesha picha zangu. So ukishamaliza kwenye kuidownload ni vyepesi tu, utaigusa picha, yani kutafutie sehemu, unaigusa picha afu then italeta key icon kama hivi, unagusa hapo, kuna key icon hicho hapo cha unjano unjano, hicho hapo kinaonyesha kama kudownload, uta download then utakuwa umemaliza. Ya bana, mimi hapa naitwa Vinemax na hii hapa ni Vinemax TV. Kitu ambacho tunahakikisha kwamba wewe unakipata mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa teknolojia ni kwamba kila kitu, kila tips ambayo inahusiana na teknolojia wewe ni mtu wa kwanza kabisa kuipata. Na sehemu pekee ya kuipata kitu kama hicho hapo ni kusubscribe katika channel hii hapa. Asante, hakikisha umesubscribe na tuonane katika video nyingine.